Ya kauli na matamshi yake ambayo amekuwa akiyatoa katika shughuli zake za kampeni za urais. Hebu tumsikilize kwanza hapa IGP Simon Sirro.
Nimeona matukio kadhaa yanafanyika na viongozi wa Chadema wamekuwa na tabia ya kukaripia kuwagombeza askari polisi. Nimeona mara kadhaa Tundu Lissu anagombana na viongozi wa polisi. Nimuombe sana, na jana nimeongea na kiongozi wake, nimeongea na Bwana Mbowe nikiwaambia akae na watu wake wazungumze swala la utii wa sheria bila shuruti. Anayafanya Watanzania wenye hekima na wazalendo wanaona. Anayafanya Watanzania wenye hekima na wazalendo wa nchi wanaona. Lissu hayuko juu ya sheria. Polisi tukiamua kutimiza wajibu wetu, asilalamike na chama chake. Vyama viko karibu 12. Najua jeshi la polisi limepewa wajibu wa kulinda watu na mali zao ndani ya nchi hii. Yeye hana uwezo wowote wa kupambana na jeshi la polisi. Asije akafika mahala akawa na kiburi akafikiri ana uwezo wa kupambana na jeshi. Hicho kiburi hana. Niwaombe sana, niwaombe sana ndugu zetu wa chama cha Chadema, hii tabia iishe. Elekeza aende alipoti kituo cha polisi. Narudia, aende alipoti kituo cha polisi Kilimanjaro ili aeleze hayo aliyafanya jana. Lakini waombe wanasiasa wote, viongozi wote katika ngazi zote, swala la udiwani, swala la ubunge, swala la urais, bila amani na utulivu huwezi kufanya siasa na huna uwezo wa kupambana na jeshi la polisi wewe kama wewe. Kwa hiyo tuheshimu sheria zilizopo ili tuweze kuchagua viongozi tunawataka. Lakini inaonekana kuna ajenda ya asili ambayo kuna viongozi wachache wanataka fujo ifanyike ili uchaguzi usifanyike. Hiyo nafasi hawana. Uchaguzi utafanyika, lakini itafika mahala tutawashughulikia sana kwa mujibu wa sheria.
Lakini baada ya ujumbe huo na barua ya polisi kuweza kumfikia muhusika ambaye ni Tundu Antipas Lissu, aliamua kujibu ujumbe huo kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, ambapo aliandika ujumbe wa maandishi uliosomeka kama ifuatavyo: Wito wa polisi sio barua ya kirafiki, ni amri ya kisheria. Wito huu unatakiwa kueleza kosa la mtuhumiwa. Barua hii haielezi kosa ninaloitiwa na barua imepelekwa kwa mwenyekiti wa chama. Huu sio wito wa polisi kwa mujibu wa sheria. Nitaendelea na ratiba yangu ya kikao na mabalozi kesho. Hayo ndiyo yalikuwa majibu ya Tundu Antipas Lissu kulingana na barua hiyo ya polisi. Lakini kitu kingine kilichoweza kuchanganya kutokana na maoni ya wadau mbalimbali mtandaoni ni kwamba IGP Simon Sirro alisikika akisema Tundu Lissu akaripoti kituo cha polisi Kilimanjaro, lakini barua inamtaka kuripoti ofisi ya mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 2 Oktoba mwaka 2020 saa 3 asubuhi. Hivyo kipi anatakiwa kukifuata mimi sijui. Kwa taarifa zingine kama hizi endelea kufuatilia hapa hapa Bongo.